Stefano wakati wanaamua kumpiga mawe, yeye alizidi kuwa na msimamo wake. Amen. Ndio maana hapa nimeongezea kichwa cha somo ambacho kinasema shahidi mwaminifu. Stefano alikuwa shahidi mwaminifu. Shahidi mwaminifu maana yake ni nini? Shahidi mwaminifu maana yake anafanya kile kitu alichotakiwa kukifanya kwa uaminifu mkubwa, na anakifanya hicho kitu pasipo kuangalia mazingira anayofanya hicho kitu ni ya namna gani, ni ya hatari au sio ya hatari. Wala hakubadilisha mafundisho yake kusema kwamba jamani, haya mafundisho mimi ngoja kwanza nilikuwa sijayaweka vizuri ili asipigwe mawe. Ila yeye alizidi kuwa na msimamo, alizidi kuwa mwaminifu kwa kile alichokuwa anakifundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo shahidi mwaminifu kama Stefano ndio shahidi ambayo unapaswa kuwa hata wewe Mkristo wa leo. Sisi ni mashahidi wa Kristo. Shahidi maana yake ni nini? Tunaposema una kesi, unaenda, unatakiwa kuja na mashahidi. Maana yake unatakiwa kuja na watu ambao watakuthibitisha, wataudhibitisha ule ukweli ulio nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watakuwa upande wako. Ndio maana mtu anasema nina mashahidi wangu. Maana yake ni watu ambao watasema kwamba ni kweli mtumishi wa Mungu huyu ni mwaminifu. Ni kweli Getu nilimuona sehemu fulani, hajafanya hiki, hajafanya hiki. Kama alikuwa na kesi ya kusingiziwa, huyo shahidi mwaminifu au shahidi wake ni mtu ambaye atamthibitisha kwamba huyu ni mtu kweli hajafanya hichi ambacho amesingiziwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ya ushahidi. Sasa sisi ni mashahidi wa Kristo kama ambavyo ilikuwa Stefano, ambaye tunatoa habari ya uthibitisho. Tumemthibitisha Yesu kwenye maisha yetu. Ndio maana tuna haki au tuna ujasiri wa kuambia watu habari za Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tumemthibitisha ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunapaswa kuwa mashahidi waaminifu kama Stefano. Stefano baada ya kuwa wameamua kumpiga mawe, yeye Stefano hakudili na wale waliotaka kumpiga mawe. Biblia inasema akazidi kuangalia mbinguni na akasema nikaona Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Akaona mbingu zimefunguka. Maana yake nini? Maana yake hakuwa anaangalia wale waliokuwa wanampiga mawe, ila yeye aliangalia kwamba nilicho nacho nina uhakika nacho, nilichokiwasilisha nina uhakika nacho, nilichokibeba nina uhakika nacho.